Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii nimesoma hapa mbele kwa ajili ya kuwasilisha taarifa yangu ya utekelezaji kama mbunge wenu wa viti maalum nawakilisha mkoa wa Arusha kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2020 katika mwaka 20 na 21. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji huu ni wa mwaka mmoja wa 2020 hadi 2021 kama nilivyosema. Kwenye kitabu hicho nilichohapa kina mambo makuu 9 yafuatayo. Cha kwanza ni ushiriki wangu katika vikao vya chama na jumuiya zake pamoja na serikali katika mkoa, shughuli za kijamii nilizofanya, michango yangu ndani ya chama na nje ya chama, michango yangu kwa taasisi za serikali zinazotoa huduma za jamii, ziara za chama na serikali nilizoshiriki, chaguzi nilizoshiriki, shughuli za kibunge, mafanikio ya utekelezaji wa shughuli hizo pamoja na shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia ukurasa wa pili hadi ukurasa wa 25 ni mambo mbalimbali na matukio katika picha, mambo ambayo niliyatekeleza kwa kipindi hicho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge wenu pia nilibahatika kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya bajeti. Kwa hiyo pia nimeshiriki katika masuala mbalimbali ya kutengeneza bajeti ya nchi hii. Nawashukuru sana waheshimiwa wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye ukurasa wa 28 pia nimeainisha mafanikio niliyoyapata katika utekelezaji wa ilani kuanzia kipindi nilichochaguliwa mpaka leo. Cha kwanza ni kuhamasisha shughuli za maendeleo ya mkoa wa Arusha ndani na nje ya chama. Cha pili, kusaidia chama kushinda kwa kishindo uchaguzi mdogo wa jimbo la Ngorongoro, kuwawezesha kufanyika kwa mabaraza ya UWT katika wilaya mbalimbali, na hii hapa nimeweka gharama zake kwenye ukurasa za nyuma ukiangalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nimeiwezesha serikali na sasa hivi imeanza mchakato wa kutatua changamoto za mashamba ya Kiliflora kwa kuandaa timu ya wataalam chini ya ofisi ya msajili wa hazina ili kutafuta ufumbuzi wa kudumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuja hapa kwenye ziara yake niliwasilisha changamoto hii ya kwamba kuna wakina mama zaidi ya 300 walikuwa hawajalipwa, na sasa maelekezo yametolewa serikalini kwamba changamoto hii itafutiwe utatuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesaidia chama kusimamia miradi ya serikali kwa kutembelea miradi mbalimbali katika wilaya. Mtaona pia kuna picha mbalimbali, nimetembelea wilaya Karatu katika ujenzi wa hospitali, wilaya Monduli na wilaya zingine pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimehamasisha viongozi wa UWT kusajili wanachama wapya ili kuongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Vile vile nimeshiriki katika kugharamia huduma za jamii kama vile kutafuta madawati na vifaa tiba kwa hospitali za mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwenye hili nitaona nilifanikiwa kuzungumza na wadau mbalimbali na nikafanikiwa kupata madawati 50 katika shule ya Sinoni iliyoko katika jiji la Arusha. Lakini vile vile kuna matarajio mengine, nimeshaongea na wadau, kuna madawati zaidi ya 200 yataenda katika wilaya ya Ngorongoro, shule ya Ngorongoro Girls. Lakini vile vile nimepata milioni 10 kwa ajili ya vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya shule hiyo ya Ngorongoro Girls. Kuna matarajio mengine Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimezungumza na wadau mbalimbali wakiwemo mabalozi, mabenki na makampuni mengine ambayo yanasaidia wananchi. Ubalozi wa Japan umeniahidi utaenda kuchimba visima katika wilaya ya Longido ambayo ina changamoto kubwa ya maji. Lakini vile vile nimeahidiwa na ubalozi wa Ubelgiji watatusaidia ujenzi wa shule ya Samaria ambao wananchi waishaanza ujenzi. Na yako mambo mengi ambayo nimeyafanya ambayo pia yamo humu, kwa muda wenu wenyewe mtaweza kuyapitia waheshimiwa wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swala la uchumi ambalo limeongelewa hapa siku ya leo, mtakumbuka mwezi wa kwanza mwaka jana wakati nilipochaguliwa tu kuwa kwenye nafasi hii, niliahidi nitatoa fedha shilingi 500,000 kwenye kila kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili nilipata ushauri pia mbalimbali kutoka UWT Taifa, nikaona kwamba kwa sababu ngazi zetu za kata bado hazijaweza kusimama kusimamia miradi, basi ni bora tuanzishe miradi hii kwenye ngazi za wilaya, lakini fedha zile ziweze kushuka kwenye ngazi za kata. Na mimi niliandika barua UWT ofisi ya mkoa kuwajulisha swala hili, lakini vile vile wanisaidie kupeleka maelekezo haya kwenye ngazi za wilaya zote ili waweze kuandaa miradi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Binafsi niliamua kuandaa miradi hii, miradi ambayo inaendana na wilaya husika. Sikutaka kuwa na mradi ambao unaofanana mkoa mzima, kwa sababu kila wilaya ina changamoto zake za kijiografia na za hali mbalimbali. Kwa hiyo ndo nikaona kwamba UWT mkoa wanisaidie kuelekeza wilaya, basi mabaraza yao wakae ili waweze kuandaa miradi ambayo itakayofaa wao wenyewe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kwenye zile 500,000 kila wilaya itapata fedha kulingana na idadi ya kata zake kama nilivyoahidi mwanzo. Kwa hiyo ile pale halijabadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Arusha mjini itapata shilingi milioni 12,500,000, wilaya ya Ngorongoro shilingi milioni 14, wilaya ya Karatu shilingi milioni 7,500,000, wilaya ya Monduli milioni 10,500,000, wilaya ya Meru milioni 13,500,000, Arumeru milioni 13,500,000 na Longido milioni 9,500,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale nitakapopata maelekezo kutoka wilaya husika kwamba wako tayari niwafanyie mradi husika, niko tayari muda wowote kutoa fedha hizi. Sitatoa fedha, lakini kwa kutafutia huo mradi, kuhakikisha huo mradi unafanya kazi. Sitapenda kuanzisha mradi alafu nisione mafanikio yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hili hapa niko tayari na naahidi sana ushirikiano, lakini vile vile naahidi miradi yote ya wilaya zote hizi utakamilika kabla ya 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 24 ni shukrani. Kwanza kabisa naomba nikushukuru wewe mwenyewe kwa kuendelea kunipa ushirikiano kwenye kazi zangu ninazozifanya, lakini baraza lako lote, kamati ya utekelezaji, kwa kunipa ushirikiano katika kipindi chote hichi. Niwashukuru wenye viti wote wa wilaya, makatibu wa wilaya mlioko hapa na wale wajumbe wengine mlioko hapa, wajumbe wa baraza, nawashukuru sana sana sana. Sina kikubwa cha kuwalipa, lakini na hakika katika kupitia utendaji wangu wa kazi huu ndo malipo ambayo naweza kuwalipa. Ukarimu wenu hakika umenipa deni kubwa ambalo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitalitimiza. Nawaahidi daima nitakuwa mtumishi wenu na mwakilishi wenu, kwa kuwa naamini mlinipa nafasi hii niwawakilishe nyinyi. Daima nitakuwa tayari kuwawakilisha na kuwatumikia, kwa sababu naamini hapa nilipo ni kutokana na ridhaa yenu na Mwenyezi Mungu. Niseme tu nawashukuru sana na nitaendelea kuenzi na kuwatumikia kwa nafasi hii mlionipa.
Mimi naitwa Gerard Elieka Munisi, ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Arusha. Niseme tu kwa kifupi kwamba kwa kitabu hiki ambacho tumekipokea, utekelezaji wa ilani uliofanywa na mbunge wa viti maalum Zaituni Swai, kwa kweli sisi kama chama tumefarijika na tumefurahi kwamba yale yote aliyofanya ameyaweka kwenye kitabu. Unajua kitabu ni kumbukumbu, na kumbukumbu itasomeka si leo tu, hata kesho, hata kwa miaka ya baadaye, kwamba yale yote ambaye alikabidhiwa kama ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kwenda kutekeleza amefanya na ameleta taarifa ya utekelezaji wake. Kwetu sisi tumefurahia kwa kweli kwa kitendo hiki alichokifanya, lakini tunaendelea kumsia aendelee kufanya zaidi na zaidi hapa. Kwanza umri unamruhusu, lakini pili, kama kijana juhudi za kukimbia huku na huku tunaziona, na ndio maana ameweza kuwasilisha kitabu hiki. Kwa hiyo kwa upande wetu chama tumefurahi na kumtakia kila la heri, aendelee kupambana.
Kwanza ninampongeza kwa sababu kwa mara ya kwanza ni mbunge mgeni katika jimbo, katika utumishi wake ndani ya bunge, lakini kitu alichokifanya ni mwanafunzi mzuri, nasema anapenda kujifunza. Mambo aliyoyafanya ni kwa sababu moja kwa moja amegusa masuala ya jamii na amesisitiza hasa kipaumbele kwa masuala ya elimu. Tumeona kufufua kero, lakini anawaimarisha kiuchumi. Kwa hiyo miradi yote ambayo anaenda kutoa ni zaidi ya milioni 80 kama wanawake watakuwa wamejiridhia. Kwa hiyo ni mbunge ambaye atakuwa amejitosheleza kwa kipindi kifupi, na sisi wanawake tupokee kwamba muda umefika sasa wa wanawake kusimama na kujiamini, tusiendelee kuwa wanawake ombaomba.
Hiki ni kitu ambacho hakiwezi kufutika. Sambamba na hilo, nimeona ametoa vifaa tiba, ninaona amechangia kila sehemu ujenzi wa miradi yetu ya chama. Hakika amefanya kitu ambacho hakiwezi kusahaulika kwenye mioyo yetu kwa baraza hili ambalo ameingia akatukuta tukiwa kama wajumbe wa baraza. Kwa hiyo tumshukuru sana kwa hilo.